بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa yetu ya kusoma fatawa Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala katika kitabu Al-Ajwibatu Al-Mufida, katika maswali aliyoulizwa Al-Allama Al-Fauzan hafidhahu Allah, jama'atu at-tabligh ala sabil al-mithal يقولون نحن نريد أن نسير على منهج أهل السنة والجماعة، ولكن بعضهم قد يخطئ فيقولون كيف تحكمون علينا وتحذرون منا. Jama'atu tabligh sema kwa mfano wao husema sisi tutaka kufuata manhaj ya ahlu sunnati wal jamaa, lakini baadhi yetu huenda wakakosea. Sema sasa vipi nyinyi mtasema na kutuhukumu sisi na kutahadharisha watu kutokamana na sisi? Kwa hivyo wao wataka kufuata manhaji na huenda baadhi ya wao wakakosea. Wakosea baadhi ya wao ndio matuhukumia sisi sote. Sheikh Al-Fauzan asema jama'atu at-tabligh kataba anhum man dhahabu ma'ahum wa darasuhum. Jama'atu at-tabligh wameandika juu yao na kuhusu wao watu ambao walitoka pamoja na wao wakawasoma. Wakatabu anhum al-kathir, kaandika mengi kuhusu jamaat at-tabligh. Washakhasu al-akhta allati indahum, yale makosa ambao wanayo wakayataja na kuyaeleza kwa umakini na ukina sana na uzuri kabisa. Fa'alaykum an taqra'u ma kutiba anhum, si juu yenu na wahusia msome yale yaliyoandikwa juu ya hawa watu. Liyatabayyana lakum alhukma fi hadha, ili iwabainikie nyinyi hukumu juu ya hili jambo. Katika ta'liq qala wa mimman kataba an firqati at-tabligh wa ajada wa afada wa waddaha tariqatahum, katika wanaovyuoni ambao wameandika juu ya kikundi cha tabligh, wameandika wakawa ni wenye kufaidisha katika maandiko yao, kueleza njia zao. Fadilati Sheikh Saad ibn Abd al-Rahman Al-Hussein fi kitabihi al-musamma حقيقة الدعوة إلى الله تعالى وما اختصت به جزيرة العرب وتقويم مناهج الدعوات الإسلامية الوافدة إليها. Hiki kitabu ameandika na kueleza kuhusu hawa watu. Na katika hawa jamaa tabligh, katika kuieleza kalima ya la ilaha illa Allah, sema ikhraju al-yaqin al-fasid min al-qalbi ala al-ashya wa idkhalu al-yaqin as-sahih ala dhati Allah annahu la khaliqa illa Allah wala raziqa illa Allah wala mudabbira illa Allah. Nani ashawahi kutoka na jamaa tabligh? Mtu wasemaje Kiswahili kutoa yaqini? Naam, ushawahi kusimamishwa? Aha, ukasema nini? La, wasema kutoa yaqini mbovu katika moyo juu ya vitu na kuweka yaqini sahihi kwa Dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah, hakuna mwenye kutoa riziki isipokuwa Allah, hakuna mwenye kupeleka ulimwengu na mambo yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha la yazidu ala tauhid ar-rububiyyah alladhi yuqirru bihi al-mushrikuna fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na haya maneno hayatoke nje ya tauhid ar-rububiyyah ambayo wakiri washirikina wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yudkhiluhum fi al-islam, na hili halikuwaingiza wao katika Uislamu. Na hawa watu katika vitabu vyao wao husema aqidatu, yani katika kueleza wanaovyuoni aqida yao hawa ahli tabligh, aqida yao mwanzo at-tabligh ahnaf fi al-madhhab al-fiqhi, hufuata madhhab ya Abu Hanifa katika fiqh, Ash'ariyya Maturidiyya fi al-aqida, katika aqida hii ndio madhhabi yao Ash'ariyya Maturidiyya, Jashtiya Naqshbandiyya Qadiriyya Sahrawardiyya fi tariqati at-tasawuf. Hizi ndio tariqa tunazifuata za kisufi. Na pia katika wanaovyuoni walioandika kuhusu jamaatu tabligh, الشيخ حمود بن عبد الله التويجري رحمه الله، له رحمه الله تعالى كتابا نفيسا كتب عنهم الشيخ حمود التويجري رحمه الله كتابا نفيسا فريدا في بابه، وهو أوسع ما كتب عن هذه الفرقة. كتاب مجلد مزيمة، القول البليغ في التحذير من جماعة التبليغ، katika أوسع الكتب ambao amewazungumza jamaat at-tabligh na wengineo katika wanaovyuoni. Na kwa wale ambao wameghurika na jamaat at-tabligh kusema kuwa hao wako katika sunna, hebu jaribuni kitu kimoja. Wazi'u kutub al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Kwa mfano chukueni kitabu at-Tauhid cha Imam al-Mujaddid, hebu gawanyiza kwa watu wa tabligh, kisha utizame watakurudishia vipi kile kitendo watakachokufanyia. Waona ile tabia nzuri mnaodai kuwa wale, lakini wana tabia nzuri wale, tasannu, takalluf, itageuka iwe ni hamajia, kwa mwenyewe utashangaa, na ule urafiki utageuka kuwa uadui. Wa hadha amrun mujarrab, wa bihadha yankashif amr haulai aljamaa. Min shafuatun tashkila, kufanya tashkil sio nifuata sababu tutaka utoke na sisi. Kaambia sawa, mimi niko tayari kutoka na nyinyi, si siku tatu wala si miezi minne nitatoka, lakini kwa sharti tukitoka nitawasomesha katika tauhid al-usul al-thalatha, qawaid al-arba'a, al-usul as-sitta, nawaqid al-islam na kitabu tauhid. Miezi minne yatosha, tutamaliza zote hizo, siku pamoja kila mahali. Alafu tutasoma ahkamu al-janaiz Sheikh Al-Albani na sifatu as-salah Sheikh Al-Albani, hivi vyatosha. Kwa hivyo mkiwa mko tayari, njooni mnifuate, tutokeni miezi minne, kisha nitakuwa mimi nikiwafunza hivi vitabu kama alirudi tena. Mpaka leo namsubiri, na siku akija nitakwenda. Akisema tutoke niwafundishe hivi vitabu, tutakwenda. Hawawezi, kwa sababu hawako katika ilmu, wala hawataki sunna, wala hawaitaki tauhid. Hawaitaki kwa sababu wao huona ukizungumzia tauhid wazungumzia maradhi ya umma. Hii ni sababu ya kuleta furqa baina Waislamu, na watu hawatatufuata wala hawatatusikiza. Hivi ndio wanavyodai. Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, wao hupenda sana kumsingizia, sababu kuna fatwa ya mwanzo ya Sheikh Ibn Baz Ambao alitoa kuwasapoti watu wa tabligh kwa kuwa walikuwa hawajui, kisha akatoa fatwa baadaye baada ya kuwafahamu. Sasa ile ya baadaye hufichwa, wakatoa ile iliyotoka zamani. Sheikh bin Baz mwenyewe asema hivi, hatumsikie Sheikh bin Baz. Sheikh bin Baz asema jama'atu tabligh, na hii fatwa ni ya mwaka wa 1414 tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 1414. Jama'atu tabligh laysa indahum basira fi masail al-aqida, asema hawana elimu katika masaili ya aqida. Fala yajuzu al-khuruju ma'ahum, haijuzu kutoka na wao, haijuzu kutoka na wao, hawana elimu. وقال أيضا في جوابه لسؤال هل تدخل في 72 أو 72 فرقة جماعة التبليغ وإنجيا katika yale makundi 72 halika؟ قال نعم تدخل في 72. من خالف عقيدة أهل السنة دخل في 72. Waingia katika makundi 72. Kila anayekhalifu itikadi ya ahli sunna yuingia katika makundi hayo. وقال العلامة محدث الشام الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله جماعة التبليغ لا تقوم على منهج الكتاب والسنة. جماعة التبليغ hawakusimama katika manhaji ya Qur'an na Sunna. وما كان عليه سلفنا الصالح فلا يجوز الخروج معهم، haijuzu kutoka na wao, hawako katika manhaji ya salaf. Sheikh Al-Fawzan aendelea kusema alhamdulillah Allahu aghnana an ittiba'i fulan wa allan, Allah ametutosheleza sisi kutokamana na kumfuata fulani na fulani. Fa'indana tariq ahli sunnati wal jamaa nalzamuhu, sisi tuna njia ahli sunnati wal jamaa tushikamana nayo. Wala alaina min jama'ati tabligh au ghairi tabligh, twatakia nini sisi watu wa tabligh wasiokuwa tabligh, hatuna haja nao. Hadha lasna bihajatin ilayhi, sisi hatuna haja haya. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, hakuna kabisa baada ya haki isipokuwa ni upotofu. Ama haqiqatuhum faqad kutiba anhum kitabat kathira ittali'u 'alayha ta'rifu, ama kuhusu hakika wao vimeandikwa vitabu vingi sana, nendeni mkasome mfahamu, mtawajua. Walladhina katabu anhum mimman dhahabu ma'ahum, na wale walioandika kuhusu wao ni katika watu waliotoka pamoja na wao. Wasafaru ma'ahum, wakasafiri na wao. Wakhalatuhum, wakatangamana na wao. Wakatabu anhum an ma'rifatin wa an bayyinah, walivyoandika kuhusu wao wameandika kwa ujuzi na ushahidi wa wazi. Kwa hivyo hawakuwasingizia, ni ukweli wa mambo yalivyo. Na wewe unayetoka na wao, hebu jiulize, katika muda uliotoka na wao umesoma namna anavyotakikana aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, bimaana umeisoma tauhidi kwao ukaifahamu? So wao walinganii katika tauhidi. Je, ushasomeshwa ibada ya sala, sifatu salati nabii sallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kutoka na wao? Hata kutawadha pia hujafundishwa kama alivyotawadha Mtume sallam. Na wewe fuata, utayakuta haya tunayoyasema kuwa ni ya kweli. Ushaona mtu ametoka na wale mabwana, akirudi amekuwa talib ilm, masha Allah alayhi, yahfadhu almutun wa yahfadhu alquran wal ahadith. Hamna kitu shekh, kikubwa utasoma ni adabu ya kula, ya kulala na ya kwenda msalani, sababu ni mambo matatu muhimu pale: nkula, nkulala na kwenda msalani. Wewe ukishakula utaka nini? Kulala. Ukishaamka utaka nini? Kwenda msalani. Basi haya ndio utafundishwa, utazunguka hapa tu, hakuna zaidi hapo. Yupo mzee mmoja, mzee wetu atuambia, mimi nasoma mambo matatu tu, hakuna zaidi hapo. Nimesoma adabu ya kula, kulala na kwenda msalani, hakuna zaidi ya haya. Na tukiyazungumza haya ni marefu. Ni wangapi ambao wamewacha makazi yao Wallahi rabbi shahid, hapa msikitini mimi nishajiliwa na mzee mmoja. Hili tukio limetokea kwa kijana wao, baba yake ni kipofu. Kijana mmoja hapa Mariakani, baba yake ni kipofu. Kila siku huja kwa mtu fulani, bana nisaidie na hiki, nisaidie na kile, lakini ni mtu ambaye ana izzatun nafs. Akamwambia, kwa nini kila siku nije kwako nikuombe? Mimi na kijana wangu fulani naomba mchukue kazi, kisha kila mwezi niwekee kima fulani, nipe mimi, yeye mpe mtoto wangu kadhaa, haina neno, itakuwa sikusumbui tena. Akamwambia sawa. Sema mara akaendelea vizuri. Baada ya miezi miwili mitatu, kuna mwezi mmoja hakuna kitu kimekuja. Sasa yule baba amweleza huyu bwana aliyekuja hapa kwangu kuniuliza, asema yule kijana baba yake hajui kinachoendelea kule kazini. Auliza, kwa nini mbona mwezi huu hamkuniletea kitu? Aambiwa kijana wako amechukuliwa na jamaatu tabligh, mwezi huu hakufanya kazi. Yule mzee anaambia, wallahi yule baba kila wakati awalaani watu wa tabligh. Allah awalaani hao watu, wanichukulia kijana wangu afanya kazi ili mimi nisinyoshe mkono wangu kuomba watu. Leo wao wamtoa, wamwambia Allah raziq, Allah khaliq, Allah atakupa riziki, wewe toka tu, usifanye kazi wewe, wacha duka, ukitegemea duka shirk. Hiyo ndio shirki kwao, hawafahamu ya akhi. Sallallahu alaihi wasallam. Wama hum hawla alilm wa nahnu na'rifuhum ayashnahum. Masjid Ziwani tulikuwa na wao, wallahi ukianza darsa qala al-imam al-mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, wote wainuka watoka wote, habaki hata mtu mmoja. Jalsa wataketi wazungumze upuzi pale, basi mkimaliza darsa wako pale pale nje hivi kando. Hawataki kusikia kitu chaitwa ilmu, wala wasikudanganye. Mwanzo wao wasema ilmu yao hata kwenye ndoto wakilala waipata. Ndio ukaona wengine wanaotoka na wao wakirudi kama wenda wazimu, wenda wazimu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, ndio tafsiri hiyo aya. Ukimcha Allah atakufunza tu, wewe usisome tu, mvivu mkubwa. Wewe unakula kulala na kwenda msalani, ilmu yaja tu. La yunalu alilmu birahati albadan, ilmu haipatikani kwa starehe bwana. Wallahi jazallahu khairan. Kuna mzee mmoja alikuja Yaman wakati tusoma, na yeye ametoka ni mtu wa tabligh, amekuja afanya ziara siku tatu tatu kila markaz, akaja kule, alhamdulillah akawafahamu ni nani jamaatu tabligh. Mwisho akaniambia, sisi tulikuwa tuifanya ni picnic tu ile Abdullah, ni picnic tu, kichoka kazini na tukua siku tatu, mimi kila mwezi natoka nenda kupumzika mwenyewe, alafu ile biriani tuijaza hata matamkebe waraha, asema hivyo, anieleza mimi. Nafikiri fatwa ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, wallahi iko mahala pake. Hawa watu hawako katika ilmu wala hawako katika manhaj sahih ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, wala mtu asipoteze muda wake katika kuwafuata watu kama hawa. Wataka wao wenyewe wakubali kuwa sisi hatuna elimu. Sasa kwa nini watoka una elimu? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Hii dini haina nafasi ya wajinga kulingania. Kama wewe ni mjinga soma, usisimame kulingania watu na wewe ni mjinga. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Kwa hivyo wataka kufanya da'wa, soma, tafuta ilmu, fanya da'wa, hakuna mtu atakukataza. Lakini wasimama wazungumza mbele za watu, huna ilmu na kile unachokizungumza, hii hatari. Nafikiri mtatosheka na hapo. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasallallahu yahdiyana wa iyyahum.